Kuna jamaa mwingine huko nimekisikia akisema ati anataka hii kiti. Mtakubali? Mtakubali? Tunataka kuambia kweupe, hii kiti ya deputy president is ours and nobody can tunya us. Ati nobody can? Nobody can? Kama tungekuwa kwa serikali kuwa na Profesa Kithure Kindiki, tukiwa na Engineer Muriuki, tukiwa na Senator Mundigi, tukiwa na Tadpo mwenyewe, tungepata hii lami?
Kiura.
Haigeeletie. Kwa hivyo mtu asituchezee na hii kiti, hii kiti ni yetu. Hii kiti ni ya nani? Na nobody can. Tuambie wasikie wakiwa mahali wako.
Nataka kuambia hivi, sasa ndio tumepata deputy president ambayo tunasema ni wetu, si ndio? Oya umite ava ava betu anaturaria rugendo na mara moja, hata kama hajamaliza miaka 2 barabara imefanya nini? Imetengenezwa. Huko ndiko twendaga. Your Excellency, mimi natoa shukurani kwa sababu nimekuwa nikiambia hawa wananchi wa hapa, wewe sio mchezo, wewe ni fire. Kidindi nini? Fire. Kidindi nini? Fire. Simuona amesema hii barabara itaenda mpaka Ndindiruku na iende mpaka huko Ngurubani. Amesema ingine itaenda mpaka Makima. Harambee! Ndwije ni kwangũrigwo na ũrĩa nguga nĩ gũkena. Mũrendaga atĩ andũ akwa kitheti ũguo? Si amesema hiyo lazima ifanywe kabla ya uchaguzi, ifunguliwe na rais. Asante sana. Sasa umesema mambo ya mradi ya maji. Mradi ya maji ya Kiambere iko na contractor. Mradi ya maji ya Kamburu contractor imeendelea sana. Hii ya Kamburu, Your Excellency, ukisupport sisi hii maji tutakunywa hii mwaka. Ni mrakenwa noguo. Hiyo maji inakuja kwa hapa Kianjiru ndio ifike hapa Mbeti South. Your Excellency, nilikuwa hapo nikaikagua na wanasema kutoka April kwenda June hapa maji itakuwa inafika. Ile wanahitaji ni pesa. Asante kwa kusema hiyo pesa imetengwa.
Ni pesa ngapi?
Anataka 200 million.
Sawa, tatafuta.
Asante sana. Akipewa 200 million hiyo maji tunakunywa by June. Mmekubali? Asante sana Your Excellency. Hiyo ingine umetaja ya Rupingazi Weru. Hiyo ya Rupingazi Weru gavana amesema watu wameiongea kwa muda mrefu. Hata wananchi wameanza kuuliza tutafanya namna gani kila mtu achimbe pahali yake. Your Excellency, nashukuru kwa sababu umesema Rupingazi Weru hiyo mfereji itakunja iteremke mpaka pande hii. Your Excellency, sitima iko na shida hapa. Unakumbuka last year Your Excellency nilikuja kwako na barua nikakwambia uniongezee tu pesa. Ukaniambia hiyo utaweka kidole. Your Excellency, naomba kwa sababu hao watu nikwambia iko kwa Excellency. Sasa ukiniwekea hiyo kidole tutaweza kuweka stima hapa na hapa na hapa. Iko mashule haina stima. Vijiji kubwa haina stima. Watu wa hapa wanataka stima kwa sababu stima imetoka hapa hapa hapa. Your Excellency, nikimalizia, iko barabara ya kutoka Kachuriri kwenda Kiritiri. Najua hiyo ilikuwa na tenda, lakini hiyo tenda ikawa non-responsive na imerudiwa tena.
Kilomita ngapi?
Kilomita 25.
From Gachuriri to Kiritiri.
From Gachuriri, Ngandure, inafika Mecca, inarudi inaenda mpaka Kiritiri.
25 kilometers.
25 kilometers. Na ilikuwa kwa tenda ikawa non-responsive. Sasa imerudiwa.
Rudia tena, Rudia tena.
25 kilometers. Gachuriri, Ngandure, Mecca. Itoke Ngandure tena iende Kiritiri.
Gandure.
Gachuriri, Ngandure, Mecca. Itoke ya Mecca. Itoke Ngandure kwenda Kiritiri. Hiyo ilipeanwa na rais wakati ulikuwa na wewe pale Kamburu, lakini tenda ikwenda through.
Sawa, nitaenda kufuatilia.
Sasa tenda imerudiwa.
Nitaenda.
Tunaomba hiyo tenda ifanywe haraka haraka ndio hii mwaka isiishe kabla ya.
Mimi naenda kuandika hapa nyuma, men at work, ndio nisisumbuliwe na watu ambao wako na perepere mingi. Unajua kuna watu wako na perepere mingi, wakiamuka perepere pere, jioni perepere pere, mchana perepere pere, Jumatatu perepere pere, Jumanne perepere pere, Januari perepere pere, December pere pere pere. Mimi niko kazi, my friend, because I know when the time comes to account, I must show in every constituency of Kenya what I've been able to do together with the leaders of that area. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Tuendelee na hiyo laini. Nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Kĩratũ nĩ gĩa kũgũrũ kũrĩkũ ĩ? Kũgũrũ kũrĩkũ ĩ? Hiyo ndio mtindo ambao tunataka, mtindo ya maendeleo. Tushindane mambo ya maendeleo. Mimi nijikazane, wale wengine wakazane, na hakuna mtu anatembea hapa hajakuwa na ofisi kubwa kwa serikali. Kwa hivyo wakikuja tutawauliza maswali. Mimi niulizwe yangu, wale wengine waulizwe yao. Sio kuleta propaganda hapa na mambo ya bure. Ama namna gani jameni? Kazi bila kelele. Tufanye kazi bila kelele. Namna hiyo. Na mimi niko chonjo, niko chonjo mbaya mbovu. I am very focused. I don't want distraction. Sitaki mtu kunipotezea muda. Men at work. Kama hao watu ya barabara unaona hawataki mchezo, kwa sababu lazima wakazane, wapate riziki, wafanye kibarua na wananchi wapate barabara ya kufanyia mambo yao ya biashara. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Huu ndio ule mwaka ambao mtaona mambo makubwa ambayo yalikuwa yamezuiliwa hapo nyuma kwa sababu ya uchumi. We are going to see a lot of transformation this year between now and December. Barabara zetu zote tumezifufua. Tumelipa madeni ya contractors wale walikuwa wametoka site, ikiwemo hii barabara yetu. Unajua hii barabara yetu ilikuwa imetoka huko sehemu ya Kanyuambora ikafika mpaka Siakago, lakini hiyo barabara bado haikuwa inaisha, ilikwama kwa sababu ya matatizo ya pesa. Lakini sasa tumetafuta pesa, tumelipa contractors wote madeni ambayo tumekuwa nayo bilioni 177, 177 billion. Contractor debts have been paid in full, and every contractor now in Kenya is back on site. Right now we have 6,000 kilometers of tarmac across Kenya. Na hii barabara yetu ikiwa moja za zile barabara ambazo contractor amerudi. Na sasa contractor hawatatoka tena, hawatatoroka tena. Tutawalipa. We will pay their debts as they fall due. We will pay them timeously because we have enough money to complete all the 6,000 kilometers of toll road across Kenya. We even have money to start new roads across Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo? Nyinyi nasikia mko kwa two term, ni kweli? Mko two term? Mko kwa two term? Kwa sababu ya barabara mumeingia two term. Kwa sababu ya lami yetu mumeingia two term. Wacha nione ndio wale wako Nairobi wasikie tumeingia kwa two term jameni. Hey, na mimi nitazungukana na mambo ya maendeleo hapa. Mimi nitakuja hapa siku mingi hapa Mbeere South mpaka mchoke na mimi, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu. Ama niko na kazi ingine? Hata next week nitarudi hapa na mradi ingine ya maendeleo. The other week mimi narudi hapa. The other week mimi narudi hapa. Mnataka nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Wacha nione wale wanasema nirudi, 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 nirudi. Kwa hivyo watu wetu wa Kangeta, msiwe na wasiwasi. Sisi we are busy working for you. I want to assure you this road from Gachoka Junction through Kangeta to Gachoreri and from Kangeta Junction to Kiomboini, that between me, President Ruto, and your leaders, Governor Karinda, Mheshimiwa Nebat, Senator Mundigi, sisi zote tutahakikisha hii barabara tunaweka lami, twende tulete rais atufungulie hiyo barabara ikiwa imekamilika. Na unajua ikifika Kiomboini pale Mimi sasa naenda kutengeneza kutoka upande wa Kirinyaga. Ndio gari ya muguka ikitoka hapa inaenda na lami mpaka inashika pale Ngurubani, inaenda mpaka Nairobi, faster, faster, so that the economy of this area can develop. Ama mnasemaje? Ama nyinyi mnataka mushene? Mnataka fitina? Mnataka kuongea mambo ya viongozi wengine hapa? Mnataka fitina? Mnataka kazi ama maendeleo?